Huwezi ukawa una ng'ombe 1000, watoto wako ndani mwako hawajanywa maziwa mwaka mzima. Wewe unakuwaje na ng'ombe 1000 watoto hawanywi maziwa? Una ng'ombe 1000, technically kama kila ng'ombe mmoja ukimwekea thamani ya 400,000 tu, kila ng'ombe mmoja, ukiwa na ng'ombe 1000, maana yake wewe ng'ombe 10 milioni 4, ng'ombe 100, milioni 40. Kwa hiyo ng'ombe 1000 ni milioni 400. Nenda kamwangalie mtu huyo mwenye milioni 400, kachoka kabisa kabisa kama mpira wa makaratasi. You are worth 400 million, hufanani na mimi. Yani wewe unaonekana, yani mimi niko taabani, wewe uko taabani zaidi ya mimi. Anatakiwa mtu ambaye anakuja with a 400 million net worth, akiingia humu ndani mwetu tuseme hebu namuona yule pale ana milioni 400. Nenda kaangalia hao wenye ng'ombe 1000. Sasa something is wrong. Kwenye hao ng'ombe 1000 hana ng'ombe hata mmoja, hata mmoja ambaye ng'ombe jike anampa lita 8 za maziwa kwa siku. Hamna mmoja huyu hana. Ng'ombe wote majike yanayotoa maziwa anazalisha lita 1 ambayo ndama akishakunywa basi, na ndama mwenyewe hashibi. Kwa hiyo what happens? Ukisema kwamba Morogoro ina ng'ombe milioni 2, lakini huwezi kumpata mwekezaji ambaye anataka kuja kuwekeza kiwanda cha maziwa Morogoro, we have a problem. Sasa kwenye economics tunapozungumzia investment, especially kwenye industrialization, tunazungumza na masuala ya raw materials. Huwezi kuweka kiwanda ukawa unafikiria malighafi inatoka wapi. Kwa hiyo sisi Morogoro tutawakaribisha watu Morogoro kwa sababu ya malighafi ambayo tunaweza kuwazalishia. Na moja ya malighafi hiyo ni nyama na maziwa. Sasa kama ng'ombe wako hawachangii nyama wala hawachangii maziwa, na tuna ng'ombe 200,000, na msingi wao ni kuharibu misingi ya usalama na ulinzi wa mkoa wa Morogoro, hiyo iko shida kidogo. Lazima twende tukakae tukaambizane. Migogoro ya ardhi na migogoro ya mifugo hii. Migogoro ya ardhi ni ya kujitengenezea bila shaka yoyote, kwa sababu kuna watu walikuwa wajanja wanapiga ardhi, na hii iko kote, iko Tanga, iko Mwanza nimeiacha. Kuna siku zote kuna kuwaga na wajanja tu kwenye migogoro ya ardhi, vinginevyo hakuna migogoro ya ardhi. Sasa mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama, lakini na idara ya ardhi kwenye halmashauri zote, na tuna viongozi ambao wanasimamia sheria na kanuni huko. Migogoro hii inatoka wapi? Tutaenda kuonana huko huko.